Very interesting report there. Now, Makueni County Assembly has made history as the first ever county assembly to have its sittings outside the county assembly buildings. Makueni Governor Professor Kivutha Kibwana graced the special sitting by delivering a State of the County address. Earlier, the County Assembly met Makueni residents to discuss the results of the public participation exercise started 3 months ago. Nicholas Wambua has been in Makueni and now reports.
The Makueni County Assembly is the first county assembly to hold its sittings in open air with residents in attendance. Makueni Governor Professor Kivutha Kibwana delivered a set of county address in his first initiative dubbed Bunge Mashinani.
Ni vizuri kila wakati kupeleka bunge vikao rasmi mahali popote katika kaunti, na vile vile komiti nyingi kuwa zinaenda na kuzungumza na watu na kujua shida za watu mashinani. Nafikiri ugatuzi ni kupeleka serikali mahali kuna watu, kwa sababu serikali za ugatuzi vile vile ni serikali za wananchi.
County executive wakiongozwa na governor na deputy governor walikuwa wanakutana na wananchi ndio waweza kupeana ile miradi, wameweza kutoa maoni ndio kama bunge tupitishe kwa bajeti. Vile vile sisi leo tukatoa bunge kule county headquarters, tukaileta hapa kando ndio governor naye aweze kutoa hotuba yake ya mwaka kwa bunge.
Being the first meeting of this kind to be held in the country, Makueni County leadership believes that it is an event that shows the maturity of devolution in the country.
Ugatuzi ni kupeleka serikali mahali kuna watu, kwa sababu serikali za ugatuzi vile vile ni serikali za wananchi.
In the same meeting, Makueni residents gathered to share their experiences in the county public participation exercise. The exercise was unveiled 3 months ago by the county assembly, where the 6 sub-counties were supposed to deliver their reports regarding the county budget for 2019-2020.
Tukaona vile mambo yanawakilishwa bungeni na vile mambo yanajibiwa pale bungeni.
Ilikuwa ni ajabu kwetu, maanake hatujawahi kuona vikao zingine katika Kenya nzima kama hizi.
And with these bold steps taken by the county assembly to make the public participation an open exercise, there is hope and anticipation that the county assembly is setting the pace for other county assemblies to follow. Makueni has once again found a way into the history books in the country after being the first county to have its assembly hold its sittings outside the assembly buildings. Nicholas Wambua, KTN News from Makueni County.